Kwenu na wote mnaonekana ni wazima. Tafsiri yake Mungu yuko mbele yetu, nyuma yetu na katikati yetu. Naomba tumshukuru Mungu kwa pamoja. Wenzetu wamelazwa, kuna wenzetu wako magerezani kama kina Mbarikiwa, na baadaye nitawaalika Jumapili au Jumamosi tukutane tukamwone Mbarikiwa, naye ni mpigania haki kama nyinyi. Ndugu zangu, nianze kwa kuwashukuru viongozi wangu. Naomba tuwapigie makofi viongozi wa task force. Simameni. Tuliwakabidhi chama kikiwa kwenye uhatari. Mheshimiwa Mwenyekiti ametoka, lakini katibu na timu yako kipekee na ushukuru sana. Mungu awazidishie nguvu ya kupambana. Niwashukuru, naomba mkae. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wangu wa mkoa. Ndugu zangu, na sisi tuna kibembe mwezi wa tatu, lakini washukuru kwa kazi mlioifanya ya kuhakikisha chama kinafika kutoa takwimu ya namna hii. Hii kama viongozi wa mkoa, kwa kweli sina neno zuri kwenu. Bila nyinyi hizi takwimu hapa leo kwa watatu wa pili tusingefikia kama mkoa bila nyinyi makamanda mlioko huko. Naomba mnipigie makofi kwa kweli. Ndugu zangu, kwa wale ambao hawanifahamu, yawezekana mnanisikia Big Star, mnanisikiliza kwenye mitandao. Mimi naitwa Joseph Mwasote, makamu mwenyekiti wa kanda, mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya, ni mbunge wa wananchi Mbeya vijijini. Wazee wangu, kipekee nimshukuru Mungu, BAWACHA, baraza la vijana kwa ujumla, baadaye nitazungumza, lakini sasa nakwenda kuzungumza na nyinyi mambo mawili. Moja, nisingependa hotuba yangu itafsiriwe kwamba kuna mtu namfanyia kampeni. Leo namuita Mungu kwenye ukumbi huu.
Amen. Yes, Lord.
Azungumuze na kila mmoja wenu, na nyinyi kila mmoja muombe Mungu kwa dini yake. Mbeya imepita kwenye shida. Dunia inaangalia Mbeya leo. Tanzania wanaangalia Mbeya leo. Kesi ya Chadema mkoa wa Mbeya na jimbo la Mbeya iko kwenye kucha zenu. Kesi ya jimbo la Mbeya mjini iko kwenye kucha zenu. Maamuzi yenu yatatupeleka kuanza kampeni miezi mitano sita iliyobaki mbele. Nitazungumza baadaye. Wazee wangu, naomba mtafakari bila kujali ni nani ameomba kula, naomba kwa namna gani. Iponyeni Mbeya, tusonge mbele tukiwa na amani. Mungu awe katikati yenu. Asanteni sana.